Utamhani.
Bado tukiendelea, wakazi wa vijiji kadhaa katika wadi za Mwanamwiga na Kayafungo eneo bunge la Kaloleni kaunti ya Kilifi wanahofia kunyakuliwa kwa mashamba yao baada ya watu wanaosemekana kuwa masorovea kuendeleza zoezi la upimaji wa shamba la Kayafungo nyakati za usiku. Shamba lenye ukubwa wa zaidi ya ekari 20,000. Hii ni hata baada ya kamati inayosimamia ugavi wa shamba hilo, machifu na wakaazi kukubaliana kusitisha ugavi wa shamba hilo hadi tarehe 16 mwezi ujao. Wakazi wapatao 5,000 kupitia kwa wawakilishi wao wakiongozwa na Mama Esther Kahindi na James Ndoro wameilaumu kamati inayosimamia ugavi wa shamba hilo kutokana na wanachosema ni ukora unaoendelezwa. Machifu nao wakilaumiwa kwa kushirikiana na kamati hiyo.
Mradi wa maendeleo unakuja na tukopokea, lakini sasa tunarejesha kwako Bwana Mheshimiwa Gavana Mung'aro kwamba komiti yako ama watu wako wenye uliwatuma wakuje huku kutuhakikishia tunapata namba na title deed ili tuweze kufaidika ni wafisadi.
Kuna hili zoezi ambalo gavana alilipeana kwa roho safi, akasema hili zoezi liendelezwe kisawasawa, lakini cha kushangaza ni kwamba wote ambao wanapimiwa ni wa nambari moja, na utokapo huko ukija ukilalamikia kwa chief anasemaje? Wacha wapime wapatiwe namba, halafu wewe utashtaki. Kwa ufupi, hatuna mahali ambapo tunaweza tukasaidika.
Ukipewa boma bila shamba ni mtu amekuua. Naomba wametuahidi tarehe 16 mwezi ujao kwamba wataregelea zoezi hili. Tunashangaa usiku wa kuamkia leo gari yako ya Kilifi County imeonekana mitaa hii ya Mnazimu Mwenga usiku saa 2, saa 3 mpaka saa 8 usiku.
Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu